Done so much for me, I cannot tell it all. If I had 10,000 tongues, still wouldn't be.
Ofisi hii. Sema ofisi kubwa sasa. Neno la Bwana linasema kwamba aliyepewa kikubwa atatakikana vikubwa kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ningelisema ya kwamba wakati unapoona mareverend hawa ni watu ambaye yafaa muwaombee sana. Amen. Kupita katika mambo mengi. Biblia inasema kwamba watumishi wa Mungu hukesha kana kwamba watatoa hesabu ya kila mmoja wetu kwa Bwana. Kwa hivyo wakati unapomuona mtumishi, hebu muheshimu tu. Hebu nikupatie changamoto za mchungaji kidogo tu kwa mtu ambaye haelewi. Kando na kazi ya Mwenyezi Mungu, wewe ni baba ama wewe ni mume wa mtu ama wewe ni mke wa mtu. Sema amen. Ukienda kwako umehubiri, jasho limetoka, mtoto anasema nataka chakula, mama anasema kwamba nyumba ijali. Haleluya. Unapotoka pale unaenda kwa ofisi yako, unakutana na mama mwingine anasema nyumba yako imefungwa. Unamwambia inua mikono juu, nataka kukuombea. Na kwako umeulizwa hivyo hivyo. Sema amen. Kwa hivyo unaona ni kazi kubwa. Unaona ni kazi kubwa. Alafu mchungaji anawachilia neno la Mungu kwa mtumishi huyo, nyumba inafunguliwa na analipa na anaanza kuishi vizuri. Haleluya. Kwa hivyo kando na majukumu yako ya nyumba, uko na majukumu mengine ya watu ambayo Mungu amekupa. Mtoto wangu ni mgonjwa, mama yangu ni mgonjwa, mimi kazi nimefutwa, sijui bwana alinichapa kofi usiku. Sasa unakuta kwamba mambo hayo yote inaletewa mchungaji. Kwa hivyo unapomuona mchungaji, mheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kando na shida za kwake, atakuwa tu mwaminifu kwa Mungu kuomba ya kwamba Mungu akubariki. Atakuwa mwaminifu kwa Mungu hata kwake kama kumelala njaa, akufungulishie mlango wa chakula kwa nyumba yako. Haleluya. Na hiyo ni mtihani wa Mungu ambaye anatupa sisi kama wachungaji. Kwa hivyo wakati unapoona mchungaji, mheshimu na kumpa kibali machoni pako. Ninapoongea hivyo, ningeliomba komiti ya Megah Church Christian Fellowship Eastleigh na wale wengine wanaoungana naye waniletee kasisi mtarajiwa. Wajiandae waniletee kasisi mtarajiwa.
Yesu ametenda mema, ndiyo maana mimi namuimbia. Ametenda mema, Yesu ndio maana Yesu ametenda mema. Huyu Yesu ndio maana mimi namuinua. Ametenda mema, Yesu ndio maana mimi Yesu amenibariki, ameniinua, ndio maana mimi nampa sifa. Ametenda mema, Yesu ndio maana Yesu ameniokoa, amenisamehe, ndio maana mimi namuinua. Ametenda mema, Yesu ndio maana mimi Yesu ametenda mema, huyu Yesu ndio maana mimi namuinua. Ametenda mema, Yesu ndio maana mimi Yesu ametenda mema, Bwana Yesu ndio maana mimi namuinua. Ametenda mema, Yesu ndio maana mimi Yesu amenibariki, ameniinua, ndio maana mimi nampa sifa. Ametenda mema, huyu Yesu ndio maana mimi Yesu ametenda mema, huyu Yesu ndio maana mimi namuinua. Ametenda mema, huyu Yesu ndio maana mimi namuinua. Yesu ametenda mema,
Patieni makofi mazuri. Basi viongozi ambao wamemleta kasisi mtarajiwa, nauliza, je, ni mapenzi yenu na mmeomba Mungu nitawaze Charles Mutoti kuwa kasisi wa kanisa nzima? Mtamsaidia katika kazi yake ya kuchunga na katika kazi ya ukasisi? Ndiyo, na Mungu awabariki na watende mema. Naomba mniwachie mtumishi wa Mungu.
Ngoja, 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 ngoja. Kidogo.
Kitabu cha neno lake kinasema, ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya uaskofu atamani kazi njema, basi inampasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mwenye chasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha, si mtu wa lawama, si mpiga watu, bali awe mpole, si mtu wa kujitakia mabaya, wala asiwe mwenye kupenda fedha, mwenye kusimamia nyumba yake vyema, ajuaye kutisha watoto wake kwa usikivu. Yani, mtu asiyejua kusimamia nyumba yake mwenyewe awezaje kusimamia kanisa la Mungu? Wala asiwe mtu aliyeokoka karibuni, asije akajivuna akapigwa na ibilisi. Tena inampasa kushuhudiwa mema na watu wa nje, ili asianguke katika lawama na mtego wa ibilisi. Haleluya! Basi ningeliomba kumuuliza mtumishi maswali machache. Je, waamini sana kwamba umetengwa kwa huduma hii kama ipendezavyo Bwana wetu Yesu Kristo?
Ndio.
Waamini sana kwamba maandiko matakatifu yanayo elimu yote inayokupasa wewe kufundisha na kuelekeza watu katika wokovu?
Ndio.
Waamini katika Yesu Kristo ndiye Bwana na Mwokozi, alikufa na akafufuka kutoka kwa wafu?
Ndio.
Je, utawaelekeza watu katika unyenyekevu na kwa wokovu wa milele, ili maandiko uliyoambiwa ama kupewa na Bwana yawe kiongozo chako cha kufundisha na kuelekeza watu?
Ndio.
U tayari kwa uaminifu na kwa bidii kutupilia mbali elimu yote ya uongo na ukengevu isiyopatikana kwa neno la Mungu,
Ndio.
na kwa faragha kwa kazi utakuwa mwaminifu na mtu mnyofu wa moyo kwa wengine walio wanyonge?
Ndio.
Je, utayari kwa uaminifu na kwa bidii kutupilia mbali elimu yote ya uongo na kusema ukweli ili Mungu aonekane katika kazi unayoifanya?
Ndio.
Utakataa uovu wote na tamaa za dunia, ukikaa katika chasi na maisha ya chasi ya unyenyekevu, haki katika uaminifu na unyofu wa moyo wote, na uwe kielelezo cha matendo mema kwa watu wengine, ili shetani asiaibishe kazi ya Bwana.
Ndio.
Basi ni wajibu wangu mimi kukutia mkono na kukuweka wakfu ili ya kwamba umtumikie Bwana kwa neno lake Mungu wetu aliye hai. Ningeliomba mtumishi wa Mungu, piga magoti yako mbele za Bwana ili ya kwamba niombe na wewe. Wachungaji wote wasimame. Naomba mnyoshe mikono yenu kwa mtumishi wa Mungu.
Mungu wa milele unayefanya mambo yote, uwezaye kuinua na kuokoa, unayejua mambo yote na kuweka uaminifu katika mioyo ya watu wako. Huyu ni mtumishi wako ambao uliyemchagua katika wengi. Siku ya leo na ithibitike kwako Bwana ya kwamba siku hii anaenda kuwa kasisi katika kazi yako. Na sasa hivi nachukua nafasi hii kuweka mafuta haya juu yake kwa uaminifu na kwa haki na kwa neema na kibali unayonipa Bwana, ya kwamba kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, huyu ni mtumishi wako uliyemtia mafuta siku ya leo ya tarehe 5, ya kwamba atakuwa katika ofisi mpya ya ukasisi na atakutumikia wewe Bwana Mungu uliye juu. Atanena neno lako la uzima na kuhekimisha na kukaribisha walio wanyonge katika ndani ya nyumba yake. Bwana Yesu, naomba kibali chako kiwe juu yake. Naomba uweza wako uwe juu yake. Naomba utukufu wako ukamwangazie. Naomba kibali chako kikapate kumfunika na kumpa rehema, ili utukufu wako ukazidi kumpa rehema na ushindi, na utukufu wako Bwana ukapate kumtangulia. Nambariki kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia siku ya leo, Charles Mutoti ni kasisi ambaye atakayefanya kazi katika ofisi ya Reverend, ya kwamba Bwana utamtunza na kumlinda, utampa kibali na uaminifu machoni pako na kumwangazia katika nuru yako, ili ya kwamba akatembee kwa uweza, nguvu na mamlaka na rehema zitokazo mkononi mwako. Bwana, mpe nguvu na kibali na Roho wako Mtakatifu. Anapokemea mapepo yakaondoke, anapovunja laana ikaondoke, anapoombea wagonjwa wakapone, anapoinua walio dhaifu wakapate nguvu. Kwa mkono wa uweza wako Bwana, utafungua mbingu ni kwa ajili anapokuita. Utaitika Bwana anapokuita kwa ajili ya wanyonge na kwa ajili ya wadhaifu. Anapoomba neema na kibali utamsikia. Kwa jina la Yesu abarikiwe. Navunja kila laana, navunja kila madhabahu, namtenga kwa kazi hii kwa ajili ya jina lako takatifu. E Bwana Mungu wa majeshi, e Bwana Mungu wa utukufu, e Mungu wa majeshi, muonekanie mtumishi wako, muinue mtumishi wako, mbariki mtumishi wako, ongeza kondoo uliyempa, mpe neema na kibali, hekima na ufahamu, nguvu na mamlaka na uweza utokaye mkononi mwako. Mpe utajiri, na Mungu Baba asikose kilicho chema. Nyumba yake ibarikiwe, watoto wake wabarikiwe. Anapochunga kanisa lako ukampe amani, amani kwa wote wanaomzingira. Pepo hawana nguvu juu yake. Kwa jina la Yesu, pepo hawana nafasi moyoni mwake, wala kwa nyumba yake, wala kwa kazi yake. Kwa jina la Yesu amebarikiwa, kwa jina la Yesu ameinuliwa, kwa jina la Yesu ametakaswa, kwa jina la Yesu amepewa kibali, nguvu na mamlaka ya mkono wa Yesu Mungu wetu aliye hai. Bwana Yesu, bariki Charles Mutoti, bariki boma yake, bariki wazazi waliomzaa, bariki ndugu zake na dada zake. Neema yako na kibali chako kikapate kuwa mbele yake, ili wakamheshimu kuwa ni mtumishi wako. Utamtetea, utamuinua, utambariki, utakemea wanaopigana naye na wanaoshindana naye upishindana nao. Kwa jina la Yesu amebarikiwa. Na kuanzia siku ya leo mbingu ikamkubali, Bwana Yesu akamkubali, Mungu akamwandika katika kitabu cha watumishi wake. Kwa jina takatifu la Yesu, Charles Mutoti ni reverend kuanzia leo, na mbingu imekubali, na kila mtu na aseme. Naomba mchungaji nipe fulusi iko hapa.
Naona mchukua hapa chini.
Hiyo mfuko iko hapa chini. Bwana asifiwe. Naomba uangalie hivi.
Wapi sasa?
Namvalisha kola hii
Weledi mzuri sana.
katika ofisi mpya ya ureverend. Na Roho Mtakatifu. Mtumishi wako amebarikiwa. Kwa jina la Yesu.
Songa nyuma, songa nyuma.
Mikono yake kwa Bwana Yesu.
Amen.
Bwana Yesu, wewe ni mwaminifu.
Ndio.
Mavazi haya yamebarikiwa.
Ndio.
Bwana, hii vela imebarikiwa.
Ndio.
Ya kwamba mtumishi wako amevalishwa mavazi haya kwa ajili ya kazi yako njema.
Yes. Yes.
Nimebariki mavazi haya kwa jina la Yesu Bwana wetu aliye hai.
Yes. Yes.
Mtumishi wako anapovaa mavazi haya apate kibali kwako, apate na rehema kwako, apate ushindi.
Yes. Ndio. Ndio.
Neema ya Bwana ikamtangulie mahali anapokanyaga, apate kibali na milango ifunguke mbele yake kwa utukufu wa Bwana Yesu Kristo aliye hai.
Yes. Yes. Yes.
Mtumishi wa Mungu amebarikiwa kwa jina takatifu la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Congratulations. Congratulations. Congratulations, Daddy. Yeah, my dad.
Ningeliomba viongozi waniletee katiba ya Bwana ambaye ni ya Mungu. Ikumbatie na ukijua kwamba hii ndiyo njia na neno la Mungu ambalo linalofaa uongoze watu wake kwalo kwa ajili ya wokovu, kwa ajili ya uzima, kwa ajili ya utajiri, kwa ajili ya rehema na ushindi utokaye kwa Mungu. Waelekeze kwa katiba hii na Mungu atakuwa kibali na wewe, na Mungu wa amani na akubariki. Mtumishi wa Mungu atakuwa anawabatiza watu kwa maji mengi, naye atawabatiza kwa neno la Mwenyezi Mungu, maana Bwana alisema ya kwamba tuwafanye wanafunzi na kuwabatiza kwa jina la Bwana na kwa maji mengi.
Mpatie microphone.
Kwa hiyo hii ndio ishara kwako wewe, ipokee ya kuanzia siku ya leo utakuwa unawabatiza watu kwa maji mengi kwa neema na neno jinsi Bwana wetu Yesu Kristo aliyoagiza. Kwa jina takatifu la Yesu Kristo ipokee. Mtumishi wa Mungu atatumia kwa kuombea watu na mafuta, na atawapatanisha na kuombea, nao watapata baraka. Ipokee mafuta haya kwa kazi ya Bwana jinsi Apostle James alivyofundisha katika neno lake.
Microphone man.
Amen. Shikiliwe, shikiliwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mtumishi onyesha watu mkate huu.
Ndio asonge hivi.
Watu kamoja hapo.
Ndio asonge.
Basi mtumishi wa Mungu, ipokee hii mkate. Utakuwa unavunja mkate huu na kubariki kikombe cha divai, ili ukiwapa watu kama vile Kristo alivyoamuru katika Holy Communion. Ipokee kwa jina la Yesu.
Sawa.
Mchungaji, basi simama mbele ya watu hawa na utoe hiyo oath mbele za Bwana.
Hiyo microphone nafanya?
I hereby declare that I will serve the church of the Lord Jesus Christ with all my heart, and I will.
Hiyo microphone. Mic.
Amen. Ambaye sasa anapewa na serikali yetu ya Kenya, ambaye ataunganisha, atahubiri na hata kubatiza watu katika maji na kuunganisha harusi.
Daddy. Wana smile baba.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Okay, kwa majina naitwa Ruthi Zambi Charles.
Ako wapi Charles? Ako wapi? Tuonyeshe Charles hapa ni wengi.
Basi naomba kila utulivu kidogo. Basi mke wa Charles, utayari kusaidiana na kumpa heshima kasisi ambaye amewekwa katika ofisi hiyo?
Ndio.
Je, utakaribisha wageni na kuwaonyesha rehema na kuwakaribisha watumishi wa Mungu katika nyumba yako?
Ndio.
Utawapa wageni chakula na kuwaonyesha rehema zako katika kazi ambayo imewekwa katika nyumba yako?
Ndio.
Na Mungu wa amani na kubariki. Basi sema maneno hayo mbele ya Mungu na mbele ya mashahidi haya.
Mimi mke wa kasisi wa kanisa la Megah Fellowship Church Eastleigh, kwa neema ya Mungu naahidi kwamba kutokea leo tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka wa 2019 nitaendelea kumheshimu kasisi kama bwanangu. Nitamsaidia kulinda imani katika Kristo pamoja na sheria za kuongoza kanisa la Megah Christian Fellowship Eastleigh. Naahidi kwamba sitakuwa kikwazo kwa bwana wangu katika kazi aliyotunikiwa leo ya kuchunga kondoo wa Kristo katika kanisa la Megah Christian Fellowship Church. Nitatenda hayo yote, Mungu nisaidie.
Amen. Basi hawa nitafanya tofauti, wote wawili watapiga magoti mbele za Bwana. Bwana wetu, wewe ni ngome, wewe ni kimbilio, wewe ni msaada wa karibu. Reverend Charles Mutoti na mke wake wananyenyekea chini ya uwepo wako, na Bwana wako tayari kutenda kazi yako katika ofisi hii mpya. Naomba kibali, neema na baraka zitokazo mkononi mwako. Kuanzia siku ya leo, bariki mtumishi wako Reverend, bariki mke wake na kumpa neema. Ushindi na kibali kitokacho mkononi mwako kiandamane nao. Bwana, uwalinde na kuwaongoza katika mema. Ondoa makwazo, kisirani, mikosi, laana katika maisha yao na katika uzao wao. Utawalinda na kuwakaribisha na kuwaongoza kwa kila jambo, ili wakapate kufurahia kazi hii kwa utukufu wa jina lako Bwana. Nimebariki njia zao, nimebariki huduma wao. Naomba Roho Mtakatifu akawe mwalimu wao, na hekima ya Mungu itoke kwako Bwana Mtakatifu kuwajaza, ili ya kwamba wakatembee katika hekima na ufahamu kutokaye kwako. Wacha amani ikawazingire na ukuta wa Roho Mtakatifu kuwazunguka kwa utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Na mtu naseme mmebarikiwa. Amen. Mmebarikiwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Ili apate kuongoza na kuweka watu wa Mungu kumtii na kuheshimu Mungu, kuacha dhambi, ufisadi, uongo, choyo na hatari yote ya maisha haya ya ukorofi. Kwa hivyo katika ofisi hii mtumishi wa Mungu ataanza kumtumikia Mungu kama jinsi imewekwa katika ofisi yake na Mungu mwenyewe, na Mungu wa amani na ambariki. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kupokea sadaka zao. Bwana Yesu, napokea sadaka hizi kutoka mikononi mwa Reverend katika ofisi mpya. Bwana, naomba mafuta yako yakatiririke katika nyumba yao, yakatiririke katika kazi uliyempa, na kwa jina la Yesu wafanikiwe wanapotoka, wanapoingia. Fungua milango ambayo hakuijua. Na Bwana, naomba rehema zako zikapate kumtangulia anapoenda na anaporudi. Mfunike kwa uwepo wako na nguvu zako. Bwana, kila vikwazo vyote ambavyo vilivyokuwa vinasimama katika njia zao ya ufanisi, nimeing'oa na kuiharibu, na kwa jina la Yesu wamebarikiwa kuanzia sasa hivi, na mkono wa Bwana utembee pamoja nao katika amani. Kwa lolote wanaoligusa mkono wao lifanikiwe.
Maana nimeipokea sadaka hii kwa jina takatifu la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Barikiwa. Amen. Ningeliomba mpe Bwana Yesu makofi. Ningeliomba sasa mletee mchungaji sadaka ama zawadi kwa kumvalisha maua, wamvalishe. Sasa hii ni sadaka. Bwana Yesu, hii ni sadaka ambayo inayotoka kwa kanisa la Eastleigh Megah Church. Naomba kwa jina la Yesu Kristo ukawape utajiri. Kemea laana ya umaskini na nguvu zote ambazo zinaweza kuja kinyume na maisha yao. Bwana, naomba kibali chako na ulinzi wako ukapate kuwa juu yao, wafanikiwe katika kazi ya mikono yao, maana nimeipokea sadaka hii na kubariki njia zao. Naomba Bwana ukaanza kumimina baraka za utajiri, ufahamu, mashamba, magari katika maisha yao, na ili wafanikiwe wanapotoka na wanapoingia. Kwa yote ambaye amegusa mkono wake kutoa sadaka hii, naomba ibarikiwe na kutakaswa mbele ya uso wako, kwa jina takatifu la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Ipokee kwa jina la Yesu. Amen.
Congratulations and celebrate. That was in the bad days before I met you. When I let you walk into my heart. Congratulations and